Na kutoa nuru kila mahali tunapopenya. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tukaambiwa tuna mamlaka. Amen. Tunayo mamlaka, na tukaambiwa hata tukikanyaga nyoka na nge hawataweza kutudhuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuwa tukipelekwa hatua baada ya hatua, na nilipoketi na kutafakari ujumbe niliokuwa nao siku ya leo, nikaona ule ujumbe unaandamana. Amen. Maana mimi nina ujumbe, na ujumbe nilio nao ni kwamba naomba uwepo wa Mungu uandamane nasi. Na huo wimbo nikawa na wimba wiki hii, ombi langu lifike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Amen. Ingine inasema ombi langu Bwana wangu, uwepo wako uende nasi. Bwana asifiwe. Na ujumbe huu nataka kunena kuhusu uwepo wa Mungu, ama the presence. Kwa wale wanaongea Kiingereza ni the presence of God, uwepo wa Mungu. Na nilipokuwa nikitafakari maneno haya, nilipelekwa katika kitabu cha Exodus 33, Kutoka 33. Tutasoma kutoka hapo 12 hadi 16 na kisha tutaendelea. Mahali pale tunamkuta Musa anapozungumza na Mungu na anamwambia, "See, you said to me, bring these people, but you have not let me know whom you will send with me. Yet you have said, I know you by name, and you have also found grace in my sight." Haya ni majadiliano kati ya Mungu na Musa. Na Musa anamwambia, unaniambia nichukue hawa watu niwapeleke wapi? Unaniambia na tayari mimi sijajua utanituma na nani, lakini unaniambia unanijua kwa jina langu na kwamba umepata neema kwangu. Verse 13. Now therefore I pray, if I have found grace in your sight, kama kweli nimepata neema kwako Bwana, show me your way, that I may know you and that I may find grace in your sight, and consider that this nation is your people. Verse 14. And he said, hapo ndipo tuko, my presence will go with you and I will give you rest. Amen. Kama tutasahau mambo mengine yote, wapendwa, ambia jirani yako kwamba uwepo wangu utaenenda nawe, nami nitakupa pumziko. Bwana asifiwe. Si tungesema amen ya ajabu kama tunakubaliana kwamba uwepo wa Bwana utakapoenenda pamoja nasi atatupatia pumziko. Bwana asifiwe. Maana uwepo wa Mungu, the presence of God. Tuendelee 15. Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us from here. Amen. Kama uwepo wako hauendi nasi, Mungu usitutoe hapa. Ni wangapi tuna ujasiri wa kuambia Mungu, Mungu, kama uwepo wako hauendi nami, mimi sitaki kuondoka. Uwepo wako usipoandamana nami, mimi sitaki kufanya hili jambo. Uwepo wako usipokuwa na mimi, siwezi kufanya hili na hili. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana usipoenenda nasi, hatuwezi. Peke yetu hatuwezi. Dada yangu, ndugu yangu, nakwambia majaribu ya wenye haki ni mengi, lakini bila uwepo wa Mungu, the presence of God, hatutaweza. Hata hiyo authority bila presence ya Mungu hatuwezi kuitumia. Bwana asifiwe. Lazima uwepo uwe ndani yetu, na ili tukaweze kutumia mamlaka, tukaweze kuinuka na kung'aa. Maana uwepo unapoondoka, na ndipo Musa akamwambia Mungu, uwepo wako usipoenda nami, basi mimi usituondoe hapa. Na Mungu kweli akamsikia. Verse 16 akasema, For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. Hapa bado ni majadiliano ya Musa na Mungu kwamba basi usipoenenda nasi, Wale watu wa mataifa watajuaje kwamba sisi ni watu wako? Bwana asifiwe. Nasi hapa Kizito tunataka kujiuliza kama uwepo wa Mungu hautaandamana nasi, mambo mengi ambayo tunafanya mahali hapa yanaweza kukosa makini. Bwana asifiwe. Ni lazima tuwe na mahali ambapo uwepo wa Mungu utaweza kuandamana pamoja nasi. Na uwepo ni nini? Bwana asifiwe. Uwepo ni nini? Uwepo kwa Kiingereza wanasema the presence of God is being aware or conscious that God is there. Being aware, yani ni kujua. Sijui kama umeshawahi enda mahali na hauoni kitu lakini unasikia kuna uwepo fulani. Tushawahi sikia kitu kama hicho? Sinione hata kwa kutingiza kichwa tu nijue tuko wengi. Yaani umeenda mahali na unahisi kuna uwepo, kuna kitu ambacho hukioni. Uwepo wa Mungu is universal. Mungu ako kila mahali. Mungu ako kila mahali. Lakini anaweza kuwa mahali lakini usihisi uwepo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwepo ni kutafutwa, unatafutwa. Musa anapomwambia Bwana, usipoenda nasi hatutaenda, alijua kwamba anaweza kwenda na Mungu hako pamoja na yeye. Kwa hivyo uwepo unatafutwa. Zaburi 139 inatuambia kwamba kuanzia 7, Psalms 139 from verse 7, inajaribu kuthibitisha uwepo wa Mungu, the presence of God. Anasema, ninaweza kwenda wapi nikajificha kutoka roho wako? Where can I go? Just and hide, where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? Yaani uwepo wa Mungu tunaweza kuukimbia. Bwana asifiwe. Verse 6 anasema, nikipanda kule mbinguni uko huko. Nikitengeneza kitanda changu jehanamu, hata huko huko. Nikichukua mabawa yangu ya asubuhi na niende huko kwenye bahari, huko si tunajua bahari iko deep sana, iko chini hata hatuwezi kufika huko. Na anasema hata nikichukua mawingi niende huko chini, hata huko uko huko. Even there your hand shall lead me, na mkono wako wa kulia utanishika hata huko. Bwana asifiwe. If I say surely the darkness shall fall on me, even the night shall be light about me. Hata ile giza totoro. Juzi tuliambiwa kuna giza inagizika. Giza inagizika. Giza toto. Kwa hivyo kuna giza na kuna giza ingine. Giza ambayo hata niko hapa na sikuoni. Sio inakuwa ni giza ya ajabu. Hata hiyo Mungu ako mahali pale. Bwana asifiwe. Anasema hakika giza haiwezi kunificha kutoka kwako. Imagine, hata hiyo giza ambayo ni totoro haiwezi kuficha uwepo wa nani? Wa Mungu. Bado Mungu anakuona. Na giza na mwangaza zote kwako zinafanana. Kwako Mungu hujui giza na haujui mwangaza. Na hiyo inatuambia nini wapendwa? Hakuna jambo unaloweza kulifanya, uwe kwenye kilindi, uwe wapi, ambalo halijulikani na yule Mungu. Na kwa hivyo uwepo wa Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni kujiachilia kwake wapendwa.